Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Ni zaidi ya wiki mbili tangu Hamisa Mobetto amtambulishe mpenzi wake mpya anaitwa Josh Adeyeye. Na pia kama tunavyojua, mara ya kwanza kabisa Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz walikuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini familia ya Diamond haijawahi kuwa sawa na Hamisa Mobetto na haijawahi kumkubali Hamisa Mobetto awe mpenzi wa Diamond Platnumz. Na Hamisa Mobetto amekuwa ni mpenzi wa Diamond, anaachana naye pamoja na kurudiana naye. Unaona kabisa namna gani Hamisa ana historia kubwa kwa msanii Diamond Platnumz. Lakini kwa sasa hivi ndio hivyo tena, Hamisa ameshasonga mbele na watu mbalimbali kwenye Instagram pamoja na mitandao mbalimbali wanampongeza sana Hamisa Mobetto kwa kitendo ambacho amekifanya, yani kusonga mbele na kuachana na Diamond Platnumz, kwa sababu inasemekana sana msanii Diamond pamoja na Hamisa walikuwa wapo kwenye migogoro kila siku kwa sababu ya tabia mbalimbali ambazo kama tunavyozijua kutoka kwa msanii Diamond Platnumz. Ukiachana hivyo, baada ya Hamisa kumtambulisha rasmi mpenzi wake mpya anaitwa Josh Adeyeye kutoka Marekani, watu mbalimbali kwenye Instagram wamekuwa wakimfananisha Diamond pamoja na Josh Adeyeye kwa muonekano pamoja na pesa. Lakini kipesa watu wengi wanasema Diamond amemshinda Josh Adeyeye, lakini kimuonekano ndio shughuli inaanzia hapo. Watu wengi wanasema Diamond aingia hata robo kwa Josh Adeyeye, na hilo Diamond Platnumz analijua fika kabisa kwamba kuna mashabiki mbalimbali ambao wanamfananisha Josh pamoja na yeye, na hicho ni kitu ambacho Diamond Platnumz hakipendi. Na leo kupitia Instagram msanii Diamond Platnumz ametangaza rasmi kwamba yeye ni zaidi ya Josh Adeyeye. Kuna picha moja ambayo msanii Diamond Platnumz aliposti last week, ilikuwa viral sana kwenye Instagram pamoja na sehemu mbalimbali. Alisema kwamba yeye ana mwili mzuri zaidi ya watu wengi na huo mwili unahitajika na wengi. Hiyo ni posti ambayo ilileta maneno mengi sana kwenye Instagram na watu wengi walisema kwamba Diamond anajitamba kwa Hamisa Mobetto, lakini kiukweli watu wengi wanamshabikia Josh kutokana na muonekano wake. Hasa siku ya leo msanii Diamond Platnumz ameposti video moja akiwa gym, anafanya mazoezi akiwa na rukamba pale anafanya mazoezi, na watu wengi wanasema kwamba msanii Diamond Platnumz anajaribu kuiga muonekano wa mpenzi mpya wa Hamisa Mobetto. Kama inavyojulikana kabisa, mpenzi mpya wa Hamisa Mobetto ana muonekano mzuri, ni mwili ambao unaonekana kabisa anafanya mazoezi sana. Hivyo basi kwa namna moja au nyingine kuna utofauti mkubwa sana kati ya mwili wa Diamond pamoja na mwili wa Josh Adeyeye ambaye ni mpenzi wa Hamisa Mobetto. Hivyo basi Diamond ametangaza vita rasmi na kusema kwamba sasa hivi ameingia gym, ameingia kufanya mazoezi ili na yeye aweze kuwa na mwili mzuri kama wa Josh Adeyeye. Unaona msanii Diamond Platnumz pamoja na Josh Adeyeye walivyo kwenye mpambano mkali. Na msanii Diamond Platnumz amesema aachwi mbali, hivyo basi atajitahidi naye kufanya mazoezi ili tu aonekane vizuri zaidi ya hivi anavyoonekana kwa sasa hivi. Hasa baada ya hiyo video ambayo Diamond aliposti kwenye Instagram, watu wengi wamemcomment, watu wengi wameanza kumponda Diamond Platnumz, wanasema hata fanyaje kumfikia Josh itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu Josh kuanzia juu, yani kuanzia sura nzuri, muonekano mzuri, watu wengi wanasema Diamond hata afanyaje kumfikia Josh haiwezekani. Okay, na siku ya jana msanii Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wa Instagram aliposti link ya kusema kwamba ameachia wimbo mpya, hivyo basi mashabiki waende moja kwa moja kwenye akaunti yake ya YouTube ambayo ina subscribers zaidi ya 39,000 ili kuitazama ile video. Huu ni wimbo wa pili wa Hamisa Mobetto. Wa kwanza kabisa uliitwa Madam Hero na wa sasa hivi unaitwa Tunaendana. Hivyo basi Hamisa Mobetto inaonekana kabisa amejiingiza kwenye mziki rasmi. Na huu wimbo tayari una zaidi ya views 250,000, yani tayari washapita views 250,000, na Tanzania upo trend namba 1. Unaona kiasi gani Hamisa Mobetto anakubalika nchini Tanzania. Na watu wengi wameusifia wimbo, wengine wameponda, lakini asilimia kubwa ya watu Wamemsifia Hamisa Mobetto na kusema kwamba anafanya vizuri kadri siku ambavyo zinazidi kwenda. Lakini ukiachana hivyo, kuna gumzo kubwa sana ambalo limezuka baada ya huu wimbo kutoka. Huu wimbo of course ulikuja kisurprise sana. Hakuna mtu ambaye alikuwa anafahamu kwamba Hamisa ataachia wimbo kutoka Marekani. Huu wimbo umeshangaza sana mashabiki wa Hamisa pamoja na watu mbalimbali ambao wanamfuatilia Hamisa Mobetto. Na kitu ambacho kimeacha watu wengi midomo wazi ni pamoja na Josh Adeyeye kuonekana kama video king kwenye huo wimbo, yani yupo na Hamisa Mobetto, na mapozi pamoja na action zao kwenye hiyo video ni za kimahaba zaidi.
Bodi kama lote. Jimu sishazaa wewe.
Kwa namna moja au nyingine, watu wengi wanasema kwamba hiyo inamuumiza sana msanii Diamond Platnumz ambaye tayari alikuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto na tayari amezaa naye mtoto mmoja. Lakini ukiachana hivyo, jina la wimbo ambalo linasema tunaendana, kwa namna moja au nyingine, peji mbalimbali za udaku mitandaoni wanasema kwamba hilo ni pondo kwa msanii Diamond Platnumz, kwa sababu Hamisa Mobetto alivyosema anaendana na Joshi, kwa namna moja au nyingine inamaanisha kwamba Hamisa Mobetto haendani na Diamond Platnumz. Kwa hivyo basi watu mbalimbali wametafsiri jina la wimbo kwamba Hamisa Mobetto anafurahia kuwa na Josh, anaendana zaidi na Joshi zaidi ya alivyokuwa na msanii Diamond Platnumz. Hivyo basi kwa namna moja au nyingine watu wengi wanasema hilo ni pondo. Ukiachana hivyo, watu wengi wamekuwa wakijiuliza huu wimbo ulirekodiwa lini? Ulirekodiwa wakati Hamisa Mobetto alikuwa nchini Tanzania au baada tu ya Hamisa Mobetto kufika nchini Marekani na kuandika wimbo huo baada ya kufall in love kwa Joshi? Hilo ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Of course watu wengi tulijua kwamba Hamisa ameenda tu kumsupport Christian Bella nchini Marekani. Hatukujua lolote kwamba Hamisa atatoa wimbo mpya. Ni video nzuri kabisa, ipo YouTube, unaweza ukaitazama kwa sasa hivi. Na swali kubwa zaidi ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, je, Hamisa Mobetto na Josh Adeyeye kweli wanatoka? Yani kweli Hamisa Mobetto na Josh Adeyeye ni wapenzi au ile ilikuwa ni kiki tu kwamba Hamisa ilibidi atafute kiki kabla ya kutoa video yake mpya, kama tulivyoona kwamba Josh Adeyeye ndio video king. Watu wengi wanahisi kwamba Hamisa na Josh Adeyeye hawatoki. Ile ilikuwa ni kiki tu ya kutoa music video ambayo tumeiona siku ya jana. Asilimia kubwa ya mashabiki wanaomba sana Hamisa pamoja na Josh Adeyeye amwawe wapenzi kikweli kweli na sio kiutani utani tu kwa ajili ya kiki. Baada ya video kutoka ya Hamisa, watu wengi kwenye Instagram wameanza kulalamika kwa Hamisa kusema, Hamisa, inabidi utuambie ukweli bwana, yule ni shemeji yetu au ni video king tu? Mshaachana baada ya hiyo video tu kutoka. Of course kuna video mbalimbali ambazo kabla ya video ya Tunaendana kutoka tumeziona kwenye Instagram zikimuonesha Hamisa pamoja na Joshi wakiwa kwenye mapozi ya kimahaba kabisa pamoja na picha mbalimbali. Sasa baada ya hii video ya Tunaendana kutoka, unahisi Hamisa Mobetto pamoja na Joshi wataendelea kama zamani? Hilo ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Na unahisi Diamond atajisikiaje kusikia kwamba ile ilikuwa ni kiki tu, Hamisa Mobetto na Joshi sio wapenzi?
Bodi kama lote. Jimu sishazaa wewe.
Watu wengi wanahisi Diamond Platnumz atafurahi kwa sababu kwa sasa hivi watu wengi wanajua kwamba Diamond hali yake si nzuri, anaumizwa sana kichwa na penzi jipya la Hamisa Mobetto pamoja na Josh Adeyeye. Lakini kama si kweli, yani kama Hamisa pamoja na Josh hawatoki, kwa namna moja au nyingine Diamond Platnumz kwa sasa hivi anaweza akapumua, kwa sababu alikuwa anarusha vijembe vingi sana kwa Hamisa kwa njia za mafumbo, na sasa hivi amesema anaingia gym kwa njia za mafumbo ili aweze kumfikia mpenzi mpya wa Hamisa Mobetto. Na Mange Kimambi anasema mpenzi wa Hamisa Mobetto hajawahi kupata kuona Afrika nzima. Hilo pia ilikuwa ni fumbo kwa Diamond Platnumz. Na hayo ni mambo matatu ambayo yanazidi kuongelewa sana kwenye Instagram pamoja na sehemu mbalimbali baada tu ya Hamisa Mobetto kutoa wimbo ambao unaitwa Tunaendana na Video King ni Joshi. Hivyo basi jambo la kwanza ni Hamisa Mobetto kutoa wimbo, jambo la pili ni Diamond Platnumz kuingia gym kwa ajili ya kushindana tu na mpenzi mpya wa Hamisa Mobetto ili awe na muonekano kama mpenzi mpya wa Hamisa Mobetto. Na jambo la tatu kabisa, mashabiki kujiuliza, je, ile ilikuwa ni kiki au Hamisa Mobetto pamoja na Josh Adeyeye kweli wanatoka? Na kama ni kiki, ungependa Hamisa Mobetto pamoja na Josh Adeyeye watoke kweli au Hamisa Mobetto arudi Tanzania na aendelee kusumbuliwa na Diamond Platnumz? Asante sana, utaenda moja kwa moja hapo chini na kuachia komenti yako Mimi ni Hansi David HD na hii ni Hot Chamber TV. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele kwa habari pamoja na stori za kila siku. Nimshukuru kila mmoja ambaye amepata nafasi na kutazama video hii. Asanteni sana, karibuni tena siku nyingine.
Bodi kama lote. Jimu sishaza